Ponyo katika nyumba za watu wenye maradhi ya aina mbalimbali. Ukienda ukurasa wa 5 katika kitabu hicho utamkuta mwanachuoni huyu ananukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, alafu nami nitanukuu hadithi hiyo, kisha tutakwenda kutazama maradhul asri, maradhi ya zama za sasa tuliokuwa nayo, na tuelekezane biidhnillahi alkarim, kwa uwezo wake Allah, nini na nini tukifanya tunaweza kupata ponyo kwa huruma na utukufu wake Allah.
Sallallahu.
Semeni inshallah.
Inshallah.
Ikhwani, ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu abariki wasallama, yeye anasema likulli da'i dawaun fa idha usiba dawa'u da'i bari'a biidhnillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi hii ukisoma katika sahihi ya Bukhari utaipata, ukienda sahihi ya Muslim, Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Daud, kote kote.